Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa maneno ambayo nitasema hapo, naomba msamaha. Kama itakuudhi, naomba msamaha. Kama itakufurahisha ni sawa, alhamdulillah. Naenda straight kwa point. Wakristo, leo nimefika kwenyu. Kama maneno itasema na ukuudhi, please nisamee, lakini nitaongea vile iko. Tena ninaongea na maneno makali, tena itakuwa uchungu. Wakristo, sijaona dini ambao watu ni wajinga kama Wakristo. Sijaona dini ambao watu ni wanafiki kama Wakristo. Sijaona dini watu wajinga kama Wakristo. Na kwa nini nasema Wakristo ni wajinga? Ni wajinga kwa sababu wanatichi kitabu ambao hawajui lugha yake. Wanatichi kitabu ambao lugha ambao wanatumia ni lugha ambao wametranslate original. Wajui original language. Sio ni ujinga? Hiyo ni ujinga. Ni kama kufundisha Kijaluo na English. Ni kama kufundisha Kiswahili na English. Badala ya kufundisha Kiswahili na Kiswahili. Badala ya kufundisha Kijaluo Kijaluo. Sijaona watu wajinga kama Wakristo. Na hao wanatangazia watu dini. Muulize Mkristo, unajua lugha ya Greek? Hajui. Unajua lugha ya Hebrew? Hajui. Kwa sababu Injili wanatumia ambao wanasema ni gospel, ni lugha yake, lugha ya Yesu ni Hebrew. Wajui lugha ya Yesu ya Hebrew. Wajajifundisha na lugha ziko. Watu wa Syria wanaongea hiyo lugha iko. Enda Syria, watu wanaongea Hebrew iko. Hawataki kuongea hiyo lugha, hawataki kufundisha. Kama hiyo lugha ilipotea, kitabu pia ilipotea. Watu wajinga kama Wakristo wajui lugha ya Hebrew ambao lugha ya Injili. Wakristo wajui lugha ya Giriki ambao ndio imeandika Biblia. Biblia ni lugha ya Giriki, ni translation. Yaani Biblia sasa ni lugha ya Giriki, wajui Giriki ambao watu wa Giriki wametoa kwa Hebrew, wame translate Hebrew to Greek, Greek to English, English to another language. Wana preach Biblia na English, na English ni lugha ya UK wa colony ambao wamecolonize ma Afrika na nchi zingine. Wa don't teach Biblia na lugha ya Greek. Hakuna source yake. Original lugha ya Greek iko wapi? Wakristo wajui, pastor yao wajui, waumini wajui, bishop yao wajui, fathers wajui, wanatumia lugha ya English. Lugha ya English si lugha ya Yesu. Lugha ya English si lugha ya disciples ya Yesu. Bana kutumia Giriki, haya hujui ni Hebrew ilipotea, Giriki pia wajui. Haya, wacha hiyo Giriki pia watasema imepotea. Je, unajua Judaism, Jews language? Wajui kuongea Jews, wajui kuongea lugha ya Mayahudi, kwa sababu Mayahudi kitabu yao ni Torah ambao ni ya Musa, wajui kuongea hiyo lugha. So watu wajinga na Wakristo wana preach vitu ambao hawajui, wana preach na lugha ya Kiswahili au lugha ya English. Hakuna lugha original ya Biblia ambayo ni Giriki. Hakuna lugha original ambayo ya Injili ambayo ni Hebrew. Hawana, hawana, na hakuna siku ata preach nayo, na hakuna siku ataenda kusoma. Ako hapo awezi pesa yake nyingi asome English, aende America, aende US, aende wapi, akuja afundishe Biblia ya English ambao hakuna hata mtume wa English. Akuja afundishe Biblia ya Kiswahili, wala hakuna mtume wa Kiswahili. Hiyo ni translation, hiyo ni tafsiri kwa lugha kadhaa kadhaa. Leteni lugha ya Giriki ukikuja kubishana mambo ya Biblia. Leteni lugha ya Hebrew ukikuja kubishana mambo ya Injili. Haujui hizi lugha. Alafu wamechochana hapo kwa TikTok wanafundisha watu. Hawajui lugha ya Giriki, hawajui lugha ya Injili. Mkristo anaenda kusoma Kiarabu ndio akuja bishane na Waislamu kikiarabu, aonekana anajua Kiarabu na hajui Giriki. Anaenda kusoma Kiarabu na hajui Hebrew. Kwanza inasoma lugha yako ya Biblia ndio kuja bishane. Wakristo nyinyi ni wajinga kwa sababu gani? Hujui lugha ya Biblia original. Nyinyi ni wakumbafu kwa sababu hujui lugha ya Injili original. Nimesema kama itakuudhi pole, kama itakufurahisha ni sawa, lakini tuweze sema nyinyi ni wajinga, hujui lugha ya Hebrew na nini na Giriki ambao ni lugha ya Biblia na lugha ya Injili.
Wacheni kukua wajinga na kumbafu.